Furahi kuwaona nyote na kuitikia wito kuja kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Elimu kujadiliana juu ya mkakati huo muhimu. Profesa James Mdoe, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Emmanuel Shindika, Mkurugenzi wa Usimamizi wa Elimu ambaye anakuja kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Profesa Ladislaus Mnyone, Mkurugenzi wa Idara ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wakurugenzi wengine wote kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nimefurahi kuwaona wakurugenzi wengine, nimemuona Dr. Hosea, nimemuona Dr. Salukele, nimemuona Mama Nusu, Dr. Nusu, who else? Wakurugenzi kutoka hizi wizara tatu. Tunafurahi kwamba mmeshirikiana nasi katika tukio hili. Tunaye pia kaka yangu Ayubu, mwakilishi kutoka UNICEF. Huyu ni mwakilishi damdamu na masuala haya wanaendelea kuyapigia chapuo. Na pia tuna mwakilishi kutoka Benki ya Dunia, mdogo wangu Jema. But we also have some representative from Giga, from New York. We thank you for your presence here today. Pia napenda nitambue uwepo wa timu ya wataalamu walioandaa mkakati huu na nafikiri baadaye watatambulishwa rasmi. Natambua pia uwepo wa viongozi wengine kutoka serikalini, lakini pia kutoka kwenye mashirika au taasisi zisizo za serikali. Nimefurahi sana pia kuwaona wanafunzi kutoka ngazi mbalimbali. Nimeona kuna wanafunzi wa shule za msingi, mpo? Hebu niwaone wanafunzi wa shule za msingi. Yes, and then tuna wanafunzi wa kutoka shule za sekondari. Mpo? Kutoka sekondari, mbona kama wazito? Hebu simameni tuwaone. Nyie mmetoka sekondari. Lakini tuna wanafunzi kutoka vyuo vya kati. Mpo? Haya, tuwaone wanafunzi kutoka vyuo vya kati, wanafunzi kutoka vyuo vikuu. Hawa mpo? Okay. Hawa ndio watumiaji wa mkakati huu. Sisi tunawatengenezea wao. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona sana kuwaona kwa sababu wao ndio wanufaika wakubwa wa mkakati huo, na tunaamini mtakuwa na mchango mzuri kwenye mkakati ambao tunauandaa kwa ajili yenu. Sisi wengine tunapika tu kwa ajili ya nyinyi kuweza kuutumia. Pia nimefurahi kufahamu kwamba tuna viongozi wengine mbalimbali kutoka mashirika na taasisi mbalimbali. Waongoza mjadala, sijawafahamu kama wapo. Waongoza mjadala tafadhali. Unajua kikao chetu leo kimeanza kwa spidi fulani hivi ambayo haikuwa spidi ya kawaida. Kwa kweli huwa kabla hatujafika hatua hii lazima tutambuane, si ndio? Kwamba ni kina nani wapo kwenye room, na labda kupitia salutation yangu tunaweza kuwatambua, lakini najua tunawaongoza mjadala ambao najua wao ni magwiji kwenye maeneo haya. Hawezi kuwa waongoza mjadala bila wao wenyewe kuwa magwiji. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kushirikiana nasi. Kipekee nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono, uthubutu na hata kutoa kipaumbele katika sekta ya elimu. Ndugu washiriki, sera na mitaala iliyoboreshwa sio tu inasisitiza kuongeza matumizi ya TEHAMA na teknolojia nyingine katika elimu, bali inasisitiza kuzalisha rasilimali watu yenye maarifa na ujuzi wa kutumia na kubuni teknolojia zinazoakisi mahitaji na changamoto za nchi na dunia kwa ujumla. Ni lazima nchi yetu then iwe na mchango dhahiri na madhubuti katika utafiti na ubunifu badala ya kuwa wapokeaji tu wa teknolojia za aina mbalimbali na hivyo sisi kuwa kama recipient. Lazima kama nchi tuwe na proactive role, sisi wenyewe pia kubuni, kufanya utafiti na kubuni teknolojia ambazo zitafaa katika mazingira ya nchi yetu. The rest of the world must equally realize our profound contribution as a country in digital transformation. Tuna msemo, we don't need to leave anyone behind. Hata katika masuala ya teknolojia, nchi yetu haipaswi kubaki nyuma. Ni ukweli usiopingika kwamba TEHAMA na teknolojia nyingine za kidijiti ni nyenzo muhimu sana katika mageuzi ya sekta ya elimu tunayodhamiria. Mapinduzi ya kidijiti, yaani digital transformation, yatatusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali katika sekta ya elimu, ikiwemo uchache wa miundombinu, walimu pamoja na rasilimali nyingine ambazo zinatumika katika utoaji wa elimu. Ndugu washiriki, kama ilivyoelekezwa katika sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2023, sambamba na mitaala iliyoboreshwa, serikali imeanzisha sekondari za mkondo wa amali. Mkondo huu utazidi kuongeza mahitaji ya miundombinu, vifaa na rasilimali nyinginezo. Ninaamini wengi wetu tunajua sera mpya inatoa mikondo miwili ya kielimu, elimu jumla, lakini pia elimu ya amali. Elimu ya amali inahitaji zaidi kufanya kazi kwa mikono. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu ndio tumeanza kuitekeleza elimu ya amali, tunahitaji kuingia kwenye utekelezaji huo tayari tukiwa na uwezeshaji wa kutumia TEHAMA na teknolojia mbalimbali katika ufundishaji wa amali. Mtu anaweza akajiuliza, mimi najifunza tu kuwa fundi bomba, nahitaji teknolojia? Ukweli ni kwamba unahitaji teknolojia. Unahitaji teknolojia katika kudesign mchoro, unahitaji teknolojia katika kuangalia namna utakavyofunga zile bomba zako. Kwa hiyo sasa hivi either unakwenda elimu jumla au utakwenda kusoma yale masomo ya amali. Bado tunajua masomo haya yote yanahitaji matumizi ya teknolojia mbalimbali. Hivyo matumizi ya teknolojia za kidijiti hususan zinazojumuisha kutengeneza mandhari za kufundishia na kujifunzia zinatoa taswira ya mazingira halisi, yaani virtual reality. Hizi zinazidi kupewa kipaumbele. Nimefurahi nimeona wajumbe wa VETA hapa. Dickson yupo? Wajumbe wa VETA tuliwatuma wakaenda nchi za wenzetu ambako wanatumia virtual reality katika kujifunza. Mafunzo ya amali yanahitaji kazi za mikono. Lakini inamaanisha nini? Inamaanisha lazima taasisi inunue vifaa mbalimbali, inunue materials ili wanafunzi wafanye majaribio kwenye kazi za mikono na baadaye waweze kuperfect ujuzi wao wa say kuunga bomba. Lakini hiyo ni gharama. Lakini ukitumia virtual reality, nafikiri wataalamu watatueleza wakija kufanya mawasilisho hapa, huhitaji kuwa na vifaa halisia. Una vifaa ambavyo viko kwenye mfumo wa kidijiti. Kwa hiyo mwanafunzi atajifunza kuchomelea bomba akiwa amevaa ile kamera. Mtatuambia Dickson inaitwa kitu gani? Na anashika kabisa kwa mikono na anajifunza namna ya kuchomelea bomba. Na tunaona kutumia virtual reality and other technologies inaweza ikamrahisishia mwanafunzi kujifunza, lakini pia ikatusaidia kupunguza gharama ya manunuzi ya vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya mafunzo ili mwanafunzi aweze kujenga mahiri mbalimbali. Kwa hiyo virtual reality tunaipigia chapuo na teknolojia nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kurahisisha wanafunzi kujifunza kwa urahisi, lakini pia kumrahisishia mwalimu katika ufundishaji wake.
Ndugu washiriki, kwa kuzingatia kuwa mapinduzi ya kidijiti ni kiungo muhimu katika kuharakisha mageuzi ya elimu nchini, serikali imeendelea na imedhamiria kuendelea kuwekeza katika masuala hayo. Hata hivyo, kutokana na mahitaji makubwa ya kifedha na rasilimali nyingine, serikali pekee haiwezi kufanikisha mageuzi tunayoyatamani. Ndio maana leo nimeona wadau wengine wengi ambao sio sehemu ya serikali, lakini mko hapa na tayari mmekuwa mnashirikiana na serikali katika kutoa elimu za kidijiti.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.